Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Unaona kabisa kwamba ule moto wao ulikuwa ni mzuri, zao zilikuwa bora sana, halafu wasanii walikuwa na energy sana.
Performance
Nakumbuka wakati ule tulikuwa tuna ule Virus Mdudu, alikuwa na energy, anaweza kapiga saa nzima jamaa, yani sauti haikauki wala nini. Kulikuwa kuna jamaa mmoja kibonge kama mimi, lakini alikuwa yuko fit sana, Yuda Msaliti, yeah. So watu wote wale walikuwa wanaonyesha ule vitu vizuri. Sasa nadhani vitu vingine mlishavizungumza, masuala ya kupunguza usela, masuala kama ya matusi, na vile vile kitu kingine ambacho mimi labda ningeshauri ni wasanii wa Singeli wanapokuwa wanafanya performance zao, kama kunakuwa kuna crowd kubwa, yani audience ile watu ni wengi sana, wajaribu kupunguza ile masuala ya nenda huku rudi huku. Wasiwasi wangu ni unajua watu wanapokuwa wengi lolote linaweza likatokea, ya usalama na nini, unaweza watu kukanyagana na vitu kama hivyo. Otherwise vitu vingine vyote naamini kwamba vinaendelea fresh. Wasanii wa Singeli saizi wanapiga pamba pengine kuliko wasanii wowote wale, wamekuwa machekbobu na nini, wanapendeza. Kwa hiyo nadhani ni kuendelea tu kufanya vitu vyao, ni very professional. Shout out kwa ndugu yetu meneja Kandoro, nimeona anapambania pambania sana kwa shape na nini, kutengeneza vitu kama hivyo. Kwa hiyo kadri ambavyo tunaendelea vitu kama seminars na ni kama ambazo wasanii wengine wanazipata na wakiendelea kuzipata, itaendelea kuwa shape na kuwa bora zaidi.
Huyo ni Jabir Saleh, pia nilikuwa na DJ Timba also bwana. Hiyo ni panel discussion ya kwanza, najua ni fupi lakini tamu ovi bwana. Kushiriki nimekwambia nenda Instagram tunatumia EFM Tanzania, lakini pia TVE Tanzania, na tupo live EFM, tupo live TVE. Unaweza pia ukaandika message za kawaida kwenye 0755025286, lakini pia hata kwenye WhatsApp hiyo namba unaweza ukaisave na ukatuma message nikaziona. Mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji. Hii ni countdown ya ngoma 15. Leo tunazungumza kuhusu muziki. Nikirudi nitakuwepo na Madam Doreen, yeye ni mtendaji mkuu pale COSOTA, na nitakuwa na Fido Mgai Gai. Endelea kukaa hapo hapo.
Namba 10. Auto Run.
Kuelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya, sisi EFM Jogging Club tunatuma salamu zetu kwa jogging zote Tanzania. Kikubwa ujumbe wetu tunawaambia kwamba wafanye mazoezi kwa ajili ya afya zao, kwa sababu mtaji wa kwanza mwanadamu ni mazoezi. Heri ya mwaka mpya, heri ya Christmas, happy happy happy.
Yupo Singeli. Kwa hiyo Zuchu anaingia anatoka, lakini yes, ni moja kati ya ngoma kali sana. Imekaa kwenye nafasi ya 5 na nafasi ya 4 ni Sio Mwana. Hii ni ile original version ya Dakota mwenyewe kabla haijafanyiwa remix ambayo Jinako ameingiza sauti pamoja na Baddest 47. Tupo kwenye chat hapa 15 za Singeli. Mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji. Hapa ni TVE Tanzania. Tupo kwenye mitandao ya kijamii Instagram tunatumia TVE Tanzania, EFM Tanzania. Unaweza ukaandika chochote kwenye ukurasa wangu pia wa Samuel Love, unaweza ukaandika wa Kienyeji ukanipata na mambo yakawa mazuri. Nimeruhusu message za kawaida au kwenye WhatsApp kwenye 0755 0252 86. Ni cheki huko alafu tutajua tunafanyaje. Na kama ambavyo nimekuambia tupo na Dr. Gervas Kasiga. Huyu ni kaimu mtendaji mkuu bodi ya filamu Tanzania. Hizi video unazoziona hawa wakisema hawazitaki hazitolia popote. Kwa hiyo tuko naye hapa mheshimiwa, lakini pia tuko na director Majagi. Lakini kabla tujaanza kuzungumza na mheshimiwa hapa Kasiga pamoja na director Majagi, tulizungumza bana kwa njia ya simu na katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas. Nyakati hizi za mwezi wa 12 kidogo yuko mapumzikoni, na tulimpata kwa njia ya simu, tumezungumza na amezungumza kitu kuhusiana na Singeli. Mheshimiwa, karibu sana.
Naitwa Dr. Hassan Abbas, kwa sasa nahudumu kama katibu mkuu wizara yetu muhimu sana.
Ya Maliasili na Utalii, na mnafahamu kabla ya hapa kwa muda mrefu sana nimekuwa na wadau wetu wa sanaa, utamaduni na michezo kwenye sekta ya utamaduni, sanaa na michezo kwa miaka 3 hivi. Kwanza niwapongeze EFM na ETV kwa kuwa na vipindi maalum, hasa kipindi cha Genge kinachoupa nafasi kubwa sana muziki wetu wa Singeli, na mimi nafahamika kwamba ni mdau wa Singeli. Nikiwa kwenye sekta hizo tulijitahidi kupush kuintroduce muziki huu kwenye dunia na tulifanikiwa. Lakini leo ni furaha kuona zipo radio tayari kama EFM na wengine wanaupa mziki huu vipindi maalum. Kwa nimpongeze sana my brother Samio Love na mwenzio Fido kwa kuwa na kipindi chenu hiki, na sasa mnafanya special program hii ya kufanya countdown ya nyimbo maalum za Singeli tunapofunga mwaka huu 2024. Moja inakumbukwa, mimi ndio nilifanya jitihada za kwanza kabisa kupeleka mziki wa Singeli kimataifa, ambapo tuliweza kupeleka wasanii kwenye tamasha kubwa lile la dunia la Dubai Festival, ambapo Singeli ilipigwa kwa mara ya kwanza, na kwa kweli sitasahau jinsi ambavyo mdundo huu wa Singeli ulivyokwenda global. Nakumbuka kwenye zile stages za pale kwenye Dubai Festival au Dubai Fair kulikuwa na mambo ambayo yamejitokeza ambayo ndio yalitutambulisha kwamba kweli mziki wa Singeli una nguvu. Kumbuka wakati wa sound check tu watu walikuwa wanajaa. Kwa hiyo pale tulipata nguvu wakati ule, tukasema hapana, huu mdundo na aina ya staili ya Singeli haiwezi kubaki tu Tanzania, inapaswa kwenda global. Na baada ya show za pale nafikiri Singeli baadhi walipata show nyingine zaidi ya Dubai, tukarudi nyumbani. Nakumbuka tukakaribisha tamasha kubwa kidogo la Music in Africa. Singeli ikapata nafasi kubwa kujadiliwa kwanza kwenye mada mbalimbali, lakini baadaye kwenye performance za jioni tuliforce Singeli ipewe fursa, ikapata fursa. Na nadhani baada ya pale wakina SHOLOMWAMBA na wengine walipata show za Ujerumani na maeneo mengine. Kwa hiyo Singeli niko hapa kuwathibitishia kwamba ni mdundo wa aina yake, unakubalika sana, na hiyo tuna jukumu 2025 kuona namna ambavyo kwa pamoja wadau wote tunaweza kuupa taswira nyingine zaidi mziki huu. Usibaki tu kuwa mziki wa vichochoroni, usibaki tu kuwa mziki wa mtaani. Tuendeleze ile misingi tuliyoiweka ya kuupeleka huu mziki kimataifa. Kwa upande wangu mimi nabaki kuwa mdau. Leo nipo sekta hii muhimu ya utalii. Bado nasema sanaa, utamaduni na michezo ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo hata huku ambako tuko kwa sasa tunajitahidi kuhakikisha tunapopata matukio makubwa ya kiutalii, mziki wa Singeli unapata nafasi. Mtakumbuka mwaka huu tulikuwa na tuzo, tumezindua tuzo za utalii juzi tu, Singeli ilipata nafasi, lakini mwaka jana tulikuwa na wageni mashuhuri kutoka Marekani na nchi mbalimbali walikuja kucheza mchezo wa tennis kule Serengeti. Tulihakikisha Singeli inakuwepo na nafikiri mliona kwa kweli picha nyingi zilitrend za wazungu wakicheza Singeli. Yaani Singeli ni mdundo mkubwa sana duniani. Tumekwenda mwaka huu China, mnakumbuka mwezi Mei tulizindua filamu nyingine Mheshimiwa Rais aliyocheza ya kuitangaza nchi yetu, inaitwa Amazing Tanzania au kwa Kichina Meili Tanzania. Yenyewe pia tulipoizindua kule Beijing tuliweka vionjo vya Singeli. Tena leo tu nilikuwa na review baadhi ya video nitawatumia, wa China wanacheza Singeli. Kwa hiyo Singeli ni global hit, ni mdundo wa dunia. Nafikiri hapo Brother Majei, wadau wengine kama Meneja Kandoro, naona kazi kubwa wanafanya, lakini wahakikishie wizara yenu ya utamaduni chini ya Katibu Mkuu Msigwa ni mwana Singeli. Mimi mwenyewe niko utamaduni, niko utalii kwa sasa, huku ni mwana Singeli. Kwa nafikiri tuweke jitihada mwakani tuone tunafanya nini ili kuipeleka Singeli kimataifa. Kuna wakati nilikwenda hata Hollywood kule, wakati tunazindua Royal Tour, tuliweza kuzungumza na mameneja mbalimbali kwenye music. Kuna Nigeria mmoja anafanya kazi kwenye kampuni kubwa sana inayo manage ma artist wakubwa wa kule Hollywood, inaitwa CAA. Alafu tulifanya pia mazungumzo na watu wa Afrima, zile tuzo za Dallas.
Tulifanya pia mazungumzo na mameneja wakongwe ambao wanajua global hits zinavyokwenda. Tushakutana na mtu mpaka meneja wa mtu kama MC Hammer, msanii mmoja mkubwa wa zamani wa mambo ya raga na raga muffin. Wote hao tulijaribu kupambana kuintroduce Singeli, waielewe, wakaisikiliza, watu wakasema hiki kitu ni amazing, kina upekee wa aina yake. Kwa hiyo nafikiri tuna challenge, tumefanya kazi 2024, lakini kuna kazi kubwa 2025 tunaweza tukaifanya. Na kwenye hili nafikiri wenzetu hapo meneja Kandolo alishasema kuna kitu atafanya, lakini EFM kupitia bosi wetu hapo my brother Majei Majizo, naona kaleta vitu vinaitwa Jizo. Basi 25 tufanye kitu kikubwa, na sisi sekta ya utalii tutakuwa tayari kusapoti. Kwa hiyo niwatakie kila la heri kwenye namna ya kuipeleka mbele Singeli. Mjue tu kwamba mna wadau, tupo na wakati wowote mtushirikishe, tutashirikiana. Asante sana.
Huyo ni Dr. Hassan Abbas, yeye ni katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Amezungumza vizuri kabisa kuhusiana na Singeli, lakini moja kwa moja twende kwa Director Majagi. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Niko poa kabisa.
Tunaongea mambo mengi sana off air, lakini leo kwa mara ya kwanza tumepata nafasi ya kuzungumza, lakini pia leo umekutana na bosi wetu kabisa kutoka bodi ya filamu bwana.
Yeah. Bosi wangu.
Nimewapigisha short kidogo.
Umepigisha shoti hapo.
Mheshimiwa Kasiga, karibu sana.
Asante sana.
Natamani kusikia kutoka kwako kwanza kabla hatujaenda kwa Majagi.
Eh, eh,
Umeshaziona kazi kadhaa za Majagi.
nimeziona.
Vipi kijana, unamuonaje?
Anafanya vizuri kwa sababu kitu ambacho anachofanya ndio nafikiri ndio kuna mwelekeo mpya ameuleta ambao nafikiri ni mzuri sana tukiendelea nao, kwa sababu kwenye singeli tulikuwa tunakosa ule usimulizi, ile narration katika singeli. Tunaona zaidi matukio ya vitendo vya kucheza vyenyewe tupu, lakini ni muhimu pia mashairi yaweze kutafsiriwa kwa picha, kwa kupata hiyo hadithi ya kipicha zaidi iweze kutokea, ili iweze kusaidia hata watazamaji wengine wenye umri, rika tofauti, lakini pia jinsi tofauti, waweze kuwa huru kutazama mziki wa singeli.
Okay, moja kati ya changamoto tunazokutana nazo ni maswali hapa na pale kwamba bwana video zenu na nini, ingawa upati jibu la moja kwa moja kwamba video fulani na fulani na shida hii, lakini tumekuwa tunakutana na hizo sana. Naamini hata ulivyoingia kwenye bodi ya filamu utakuwa umekutana na madaftari hayo yamekaa pale mezani. Natamani kusikia kauli yenu kama bodi ya filamu kuja kwetu sisi wadau wa Singeli, maana mimi sasa nikae upande wa wasanii sasa, kwa sababu ni mtu ambaye nawawakilisha wao kwa sasa. Mnaona nini kwenye muziki wa Singeli?
Kwanza nipongeze jitihada ambazo zimefanyika, na kipekee kabisa niwapongeze nyinyi EFM na ETV kwa hatua kubwa ambazo mmezifanya kuhakikisha singeli inafika leo ilipo, sababu hatuwezi kusema singeli inafika hapa bila kutambua jitihada zenu pia na za wenu Majizo.
Yeah. Nashukuru sana.
Mmefanya jitihada kubwa kuhakikisha singeli iko hapa. Na mosi, mlianza zaidi, singeli ilianza zaidi kama kwenye matukio, zile events.
Yeah.
Ile ndio ilianza zaidi, kwamba singeli ilianzia huko zaidi, ambapo huko Dr. Mapana ndio kwake zaidi kwenye matukio ya moja kwa moja yale ambayo singeli ulikuwa mnatafuta vipaji, mnawasikiliza, mnafanya nini. Lakini pili, mziki ukaenda studio, kwamba wao wakarekodi studio. Lakini tatu, studio haishii hapo, una utafsiri vipi mziki wa studio ili uweze kwenda kwenye video watu waweze kuona, lakini pia waweze pia na kusikia, lakini pia waweze kuwatambua wasanii wa singeli.
Yeah.
Kwa hiyo huko ndio tunakuja kwetu sisi Bodi ya Filamu, vile tunavyoona kwa hadi sasa. Ukitizama kwenye mtazamo, tuna video ambazo ukizitizama unaona yale maudhui yake kidogo mengine yanakuwa ni magumu kustahimilika kutizamwa na jamii nzima. Kuna baadhi unakuta wimbo mzuri, lakini kuna mahali ukifika fulani tu, ukifika wakati fulani unaona mambo yanayoibuka kidogo inakuwa kama mnaangalia sebleni pale wote mnataka mnakimbizana, huyu akimbie huku akimbie huku. Lakini si kwamba mnakimbia kwa sababu ni mziki mbaya, lakini ni video pia anavyoona yale matukio yanavyotendeka pale yanakuwa kidogo hayavutii sana kimaadili. Kwa hivyo hilo ndio eneo moja ambalo tunaliona kwa kiasi kikubwa linahitaji pia kufanyiwa kazi kuweza kubadilisha mtazamo wake. Tuwe na singeli, lakini tuna singeli ambayo inaweza kwenye video inaweza kutazamika na jamii pana, na inapotazamika na jamii pana, Inatuambia moja kwa moja kabisa kwamba jamii pana ikitizama, hadhira itaongezeka.
Yeah,
Hadhira ikiongezeka, maana yake kipato kitaongezeka. Kwa hiyo tuwe na hizo tunapopeleka video kwenye kutazamika, maanake tupeleke video ambayo ina ubora huo, inatuelezea mazingira yetu, lakini inatuelezea namna tulivyo, lakini pia inatupa staha. Kwa hiyo ile staha ikiwepo, maanake tunaweza kufika mbali zaidi kwenye matukio, kwa sababu matukio tunajua yanafanyika usiku na wakati fulani kuna baadhi ya mambo yanaweza kuonekana, lakini kwa umri ambao unatakikana. Na wenzetu BASATA kuna madaraja pale ya muziki, nyimbo ambazo zinatoka, kwa hiyo kulingana na daraja lake. Lakini tukumbuke muziki huu ni ndio unatutafsiri zaidi, ndio alama ya Utanzania wetu. Kwa hiyo tukiuweka katika sehemu ambayo unashika rika moja tu ambalo ni rika la watu wazima, tunawakosesha watoto pia kupata nafasi yao ya kuburudika na mziki wa singeli.
pata burudani, yeah.
Kwa hivyo ni muhimu tunapotengeneza hizi nyimbo zetu za singeli, hasa kwenye video, tukumbuke pia hatutazamwi na watu wazima tu, tunatazamwa pia na watoto. Kwa hiyo kuna haja ya kuona namna gani tunaweza nafasi ya kuendelea na mziki wa singeli. Kama mziki wa singeli unaenda ni alama yetu ya Utanzania wetu, maana Utanzania wetu hauishi kwetu sisi peke yetu, unarudi pia kwenye kizazi cha kilicho chini cha watoto na wenyewe kukua na namna yao. Na inawezekana baadaye tukawa na singeli toto, si ndio? Tuna singeli ambao unapata singeli ambayo inabeba yale maudhui ambayo yanagusa watoto zaidi.
Ya watoto moja kwa moja.
Na tunao, tukiangalia singeli nyingi zinatusaidia kurudisha ile michezo ya watoto iliyokuwa inachezwa zamani kupitia kwenye mashairi ya singeli. Sasa tuitafsiri zaidi tunapoenda kwenye video, hizi video na zenyewe ziwe na nafasi ya kuweza kuruhusu hadhira pana iweze kuingia na kutazama video za nyimbo za singeli.
Majagi, hivi hizi idea ambazo zinazungumzwa kama ni idea tata kidogo za watu wazima kwenye video za Singeli, wewe ni director, zinatokaga kwa madirector wenzako ama wasanii ndo wanakujaga nazo?
Okay, hiyo inategemeana, lakini kwa asilimia kubwa kutokana na asili au chimbuko la muziki wa Singeli, wasanii wamekuwa wakiamini namna ya video inavyopaswa iwe. Wao wakiamini. Ukitafaruku vizuri, ameongea hapa bosi wangu, mziki wa Singeli ulianza kwenye matukio ya sherehe mitaani kwetu.
Ulianza kama live show.
Live show, vigodoro vile tunavyoelewa, ndio watu walianza huko kuperform, kuchimbua huo muziki wa Singeli. Na unaelewa situation za huko zinavyokuwa. Kwa hiyo naamini watu wametoka na mawazo na mitazamo ya kutoka kule kwenye event tofauti tofauti huko mitaani kuziweka kwenye video, kwa sababu mtu akitazama video anaona mbona kama kuna kitu fulani hakipo. Unajua hapo kwa upande wangu mimi naona nyimbo haijawa kali kwa sababu kuna kitu fulani kipo. Kuna maybe wadada wacheze nusu uchi, labda watu wakatike sana, ndo tunaamini hivyo kutokana na chimbuko la aina ya muziki huo. Kwa hiyo mindset hii mara nyingi inakuja kwa wasanii. Kwa hiyo tunachofanya baadhi yetu, hasa sisi kama waongozaji wachache, tunajaribu kuwabadilisha tofauti kwamba okay, nyimbo inaweza kachezeka, lakini tusionyeshe hiki, tusionyeshe hiki, lakini badala yake inaweza kawa hivi na hivi na nyimbo ikafurahisha ikaenda. You understand? Mfano mimi na mfano nilifanya Singeli ya kwanza ambayo ndo watu wengi wa Singeli walinifuata, nyimbo ya maumivu. Ukiitazama ni bonge la ngoma na yule jamaa aliimba vizuri sana, lakini the way nyimbo mtu analalamika analalamika, baadaye anachezesha kama kawaida ingekuwa hivyo, lakini ukitazama video ina message kabisa. Ukitazama video unaona kama filamu ipo kwenye video, na mwisho hata inavyochezeka bado tumeweka filamu inayoendana na kuchezeka. Kwa hiyo hii ni mindset ambayo imetokana na chimbuko la muziki wa Singeli, lakini taratibu tunajitahidi kubadilishana ili kufika malengo ya tamaduni pamoja na desturi nzuri za vizazi ambavyo vinakuja baadaye.
Wewe ni senior tayari Majagi kwenye upande wa kudirect video za Singeli. Naamini madirector wachanga ambao wanatamani pia nao kuwa madirector wakubwa kwenye upande wa Singeli wanakusikiliza na kutazama. Hem, zungumza nao kwanza. Maana yake ni changamoto ambayo hata sisi wenyewe haitupendezi kwa sababu mimi pia ni wazazi na ndugu, yani sio da unataka Singeli ndio hizi nyimbo zenu, yani mimi mwenyewe kuna muda kama inanirudia kwenye upande mwingine.
Inaturudia, yeah.
Hem, zungumza nao kwanza kitaalamu.
Okay, mziki wa Singeli ameongea kusema kiongozi wangu Chuma hapa, ni mziki wa kujivunia sana, na Ni mziki ambao tunasema ni mali yetu, ni kitu ambacho tumekiona kwa macho yetu. Takriban miaka 10 sasa mziki wa Singeli umefanya vizuri, umekuwa tukiutazama. Sio miaka mingi, lakini ni miaka mingi kwenye mapinduzi ya kimziki duniani. Sasa tusiulenge na filimbi ambazo zinapigwa sasa hivi, tulenge miaka 50 mbele. Huu mziki wa Singeli utakuwa vipi? Na huu mziki wa Singeli utafaidisha vipi vizazi na nchi? Unajua, kati ya tukiachana na magonjwa, tukiachana na njaa, tukiachana na vitu ambavyo vinatokea kama maafa tofauti, kati ya maafa makubwa ambayo yatakuja kuikumba hasa nchi zetu ni maafa ya maadili. Na maadili ni kitu ambacho kitakuja kutusumbua sana hasa sisi ulimwengu wa dunia ya tatu. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwenye kila kitu tunachokifanya. Hata katika mziki ambao ni sanaa ambayo tunaifanya, watu ni rahisi sana kucatch. Yani sanaa inatumika vizuri sana kumgusa mtu na kuvaa tabia. Mimi nakuonyesha mfano, hata kwenye movie zamani tulikuwa tunaangalia movie za Rambo, za Van Damme. Yaani ukishamaliza kuangalia movie mwenyewe unajiona Rambo. You understand?
Unatamani kumpiga mwenzie.
Na hadi leo hivi ukiangalia movie ya Rambo ya Van Damme iliyoonyeshwa miaka 80 au 90, unakumbuka scene inayofuata nini. Kwa hiyo ni vitu sanaa inaingia kwenye damu. Na hata aina ya mziki ambao wa Singeli unaingia na unaishi kwenye damu. Kwa hiyo mimi nadhani madirectors wengine ambao wamekuja kwenye Singeli, si wakati wa kuclaim tafsiri za tunachokiona kutokana na vilivyoanza. Ni wakati wa sisi directors kuweka ubunifu tofauti kwamba okay, nyimbo ni hivi, ina mada hii, lakini sisi tunaitafsiri vipi, at least itazamike vizuri na iweke yani alama nzuri kwa vizazi vijana.
Okay, huyo ni director Majagi, lakini pia tupo na mtendaji hapa mkuu kabisa kutoka bodi ya filamu. Lakini katika haya tunazungumza pia Mheshimiwa Dr. Emmanuel Shengoma ambaye ni mkurugenzi mtendaji idara ya sanaa pale katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Yuko kwenye mapumziko yake, unajua mwisho wa mwaka, lakini ameungana na sisi na yeye kidogo ana cha kuzungumza. Mheshimiwa Dr. Shengoma, karibu sana.
Mimi ni Emmanuel Shengoma, mkurugenzi idara ya maendeleo ya sanaa ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Napenda kuzungumza kidogo kuhusu muziki wa Singeli ambao kimsingi kwa sasa ni muziki unaotutambulisha sisi kama Watanzania hasa nje ya mipaka yetu. Popote unaposikia muziki huu unapigwa ukiwa nje ya Tanzania, unajua pale pana Mtanzania ama pana mtu yeyote kutoka Afrika Mashariki. Muziki huu umezaliwa kutokana na miziki yetu ya asili ya hapa Tanzania, na hilo hasa ndio lina ufanya muziki huu uwe wa kipekee. Tunayo miziki mingine mingi mizuri tu inayotutambulisha kama Watanzania, lakini ule ambao umezaliwa kutokana na miziki ya hapa hapa nyumbani na ukapata kupendwa ndani na nje ya nchi ni huo muziki wa Singeli sambamba na miziki mingine. Muziki huu sasa tuna jitihada za makusudi za kitaifa za kuupeleka kimataifa, lakini yako masuala ningependa kushauri yafanyike hasa kwa wanamuziki wa Singeli, ili sasa unapotoka nje ya mipaka yetu uende ukiwa ni muziki unaoheshimika. Ni kweli ni muziki wa Waswahili, ni kweli ni muziki wa Waswahili, lakini Waswahili na sisi tuna sifa zetu nzuri. Maana yake sasa tumeshavuka kutoka kwenye ile maana ya Uswahili na kumaanisha kwamba Mswahili ni Mtanzania yeyote anayezungumza Kiswahili, anayejiheshimu, anayefuata maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo tunapokuwa tunatunga nyimbo zetu za muziki wa Singeli, yako maneno yale ambayo muziki ulikuja nayo kutoka mtaani. Sasa tumefika wakati wa kuchuja, tunakwenda kimataifa. Tumefika wakati wa kuchuja, tuweze kuchagua maneno mazuri, ujumbe mzuri tunaotaka kwenda nao nje ya mipaka yetu. Haya mambo yetu ya muziki wetu wa Uswazi tunaweza kuendelea nao, lakini hapa nyumbani. Tunapokwenda kimataifa, twende kama Watanzania, twende na nyimbo zenye kuleta ujumbe, zenye kuwasilisha na kuwakilisha watu wanaojiheshimu kama Waswahili wa Tanzania.
Sana Dr. Emmanuel Ishengoma, najua upo kwenye mapumziko yako kidogo, tumekusumbua lakini tumepata ujumbe wako. Nadhani Kachuma, hiki kitu alichotaka kuzungumza Dr. Ishengoma ndio kile ambacho ulikuwa unakizungumza.
Ndio.
Naona hivi content mbaya ya video inaanza kwenye maandishi, kwa sababu labda tumekuwa nataka nipongeze kidogo wasanii wa Singeli, ingawa si kwa umuhimu sana. Kumekuwa na matumizi mazuri sana ya tafsida kwenye nyimbo. Unaweza ukasikiza wimbo siku ya kwanza ukaona kama okay, siku ya pili unaona mbona kama unaelewa tofauti. Sasa zinapokuja video ndio unakuja sasa kufunguka, kumbe huyu alikuwa anamaanisha hivi. Kwa hiyo nadhani tuanzie kwanza kwenye uandishi alafu tuje pia kwenye video. Sasa natamani kusikia maoni ama mtazamo sasa wa bodi ya filamu. Bwana, kuja kwetu sisi wadau wa Singeli, kwa wasanii, ma managers, kwa sababu muziki unavyozidi kukua pia unakaribisha watu wapya. Managers wapya watakuja, wawekezaji wapya watakuja. Nyinyi kama bodi ya filamu mnashauri nini kwa watu wapya na wale ambao tayari wapo kwenye tasnia?
Aha, sawa. Na labda nirudi kidogo nyuma kidogo. Majagi alizungumza hapa namna ambavyo video ya nyimbo inavyotakiwa kutengenezwa na akazungumza ile hadithi inavyotakiwa kutengenezwa, kusema yale mashairi yake. Na sisi tunaichukua hii video ya nyimbo, huwa hii ni filamu fupi. Ni filamu fupi ambayo inaonesha hadithi ya inayotokana na mashairi ya wimbo na inaonekana ikitendwa kwenye runinga. Sasa hiyo nafikiri kwa zaidi kwamba anachofanya hiki, hii ni filamu fupi na lengo lake kuu ni kutangaza wimbo husika na kumtangaza msanii. Sasa unapomtangaza msanii na wimbo husika, kuna vitu muhimu lazima uvifuate, kwa sababu usipovifuata hivyo ndo ile Dr. Ishengoma anasema kufika kwenye umataifa inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hivyo nafikiri tuviangalie zaidi na hivyo vibebe zaidi ile dhana yetu pana ya Utanzania wetu, umoja wetu, ushirikiano wetu, furaha yetu, amani yetu kwenye muziki. Tukienda huko tutakuwa tumejitangaza vizuri zaidi na maadili yetu kwa uhakika tutakuwa tumejitangaza vizuri zaidi. Sasa sisi kama bodi ya filamu, sisi tuna mkakati pia wa kuhakikisha kwamba Singeli inapata hiyo sura ya ufilamu, yani utendaji mzuri wa kipicha ndani ya video ili ziweze kufika huko, kwa sababu tunatafsiri mawazo ya viongozi wetu. Tumeona kiongozi wetu wa wizara Profesa Kabudi ameelekeza kwamba namna gani Singeli inaweza kututangaza zaidi, na hii tumeona si kuishia kwake tu, hata kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaona uwekezaji wake ni mkubwa kwenye eneo la sekta ya sanaa. Kwa sisi kama watendaji wake ni lazima tutafsiri hiyo. Kwa sisi tuna mkakati huo wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza warsha mbalimbali ambazo zitasaidia hasa kwa watayarishaji wa video za nyimbo za muziki wa kizazi kipya kuona ni namna gani wanaweza kuyatafsiri kwa namna nzuri yale mawazo yanayotoka kwenye mashairi ya muziki wa kizazi kipya ili kuweka katika video za nyimbo za muziki wa kizazi kipya ndani ya muziki wa Singeli. Sasa maana yenyewe ni sehemu ya muziki wa kizazi kipya, na kuyapeleka mbele kwa namna nzuri, kwa sababu kuweka mbele kwa namna nzuri si kwamba soko litaongezeka nje, bali tutaimarisha pia soko la ndani, na tukiimarisha soko la ndani maana yake tunazidi kuimarisha uchumi, kwa sababu video nyingi zinatizamwa wapi? Mtandaoni. Kwa hiyo mtandao utaleta fedha nyingi za kigeni zitaingia kwa kwetu, kwa wasanii, kwa nchi na kipato kitakuwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu tumetengeneza huu mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza warsha hizi na kina Majagi na wenzake kuhakikisha kwamba video wanazozitengeneza basi zinakuwa ni video zenye kubeba hiyo dhana ya Tanzania wetu, dhana ya furaha yetu, maanake Singeli ni furaha, hiyo dhana ya furaha yetu kuweza kutufikisha kule ambapo tunatarajia.
Huyu ni Dr. Gervas Kasiga, au sio? Ni mwigizaji pia mkongwe wa zamani, lakini sasa hivi ni kaimu mtendaji mkuu bodi ya filamu Tanzania. Tulikuwa naye hapa, lakini senior director Majagi au vibaya, tulikuwa naye hapa na tumezungumza mazuri mengi. Naamini kama ulikuwa umeshika peni na karatasi utakuwa umeandika na kuyasave vizuri kabisa. Mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji, hii hapa ni TVE, tupo live. Unaweza ukaendelea kuungana na sisi Instagram, tunatumia TVE Tanzania, lakini pia ukiandika kwenye page ya EFM Tanzania tunaona. Lakini nimekuambia message za kawaida za WhatsApp zitume kwenye namba 0755 0252 86. Tunapumzika kidogo, tukirudi tutaendelea.
Hali ambayo Ambayo ilimshtua kila mtu ambaye alikuwa anamwangalia Mudrik. Hali hiyo iliwatia wasiwasi rafiki zake na wafanyakazi wenzake kwa pamoja, ambao hawa walijua moja kwa moja Mudrik.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.